Wakulima wengi wa parachichi humu nchini huaminika kutoka maeneo ya Kati. Hata hivyo, kuna wakulima huko Siaya ambao wameonyesha ueledi wao katika kilimo cha parachichi.
Michael Ochieng, mzaliwa na mkazi wa eneo la Nyamsenda katika kaunti ndogo ya Ugenya, ni mmoja wa wakulima hao wanaoendeleza ukulima huu Siaya. Kilimo ambacho wenyewe wamekibatiza jina dhahabu ya kijani kibichi, yaani green gold. Anatueleza kuwa hali ya anga ya Siaya imegunduliwa kuwezesha ukuzaji na uzalishaji wa matunda haya iwapo mkulima atatilia maanani kanuni na kutunza udongo anapoendeleza kilimo hichi.
Many of our girls of my age during that time in class 5 were married off. Girls in class 6 were married off. Sometimes some as young as class 4 got married off because of biting poverty. And so when I came of age and realized that the new gold in the world is Hass avocado, and looking at the ecological region of Siaya County and also going through the literature, I discovered that Siaya County and especially Ugenya, Gem, Alego, and Ugunja constituencies have the best ecological zone, and Hass avocado can do very well in this region.
Anaelezea zaidi kuwa yeye hunyunyizia maji mimea yake akitumia lita 20 kila wiki msimu wa ukame, kisima chake kikimfaa hapa kwa maji hayo.
So I'm doing drip irrigation, and all trees, all the 1,200 trees in this farm have each a dripper. And during the dry spell, their irrigation goes on very, very well. So that is why you can see that our crop is doing very well.
Ili kutimiza mahitaji ya soko ya kimataifa, Oliech anasema kuwa amekumbatia mbinu za kilimo hai katika kukabili wadudu na magonjwa kwenye mimea na matunda.
We are doing purely organic farming here. There is no chemical fertilizers, no chemical sprays that we are employing in our farm. If there are any insects that would come to our farm, we have biological means of controlling pests. Like the greatest enemy for Hass avocado is false codling moth, the FCM, and we have the FCM traps in the farm. We have experimented and we know the number of FCM traps that we have here. We also have Bactoserum.
Anatuambia kuwa parachichi hizi zinapokuwa tayari humpa mnunuzi wakati mwafaka wa kuzikagua shambani. Mnunuzi huzivuna, kuzipima na kisha kumlipa mkulima baadaye. Oliech anachuma kati ya shilingi 100,000 na 500,000 kutokana na parachichi hizi kila mwaka.
One, Hass avocado has a very, very high demand in the world market. Like now, people have heard of our farm and organizations are coming to sign with us. Like this week, I've already signed with one of the major exporters, and they are willing, they will be coming to assess the farm and begin harvesting. So we are telling farmers that once you have planted, the Hass avocado market is not a market that can disturb anybody.
Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Siaya.
Na uhaba wa maji katika maeneo ya